Kuna kijana yupo kijiji cha pili, ndo huyo ambaye anakuja kunioa.
Ndime mwanangu.
Abe mama.
Yule kijana nimeshampa majibu yake kwamba wewe umekubali kuolewa naye. Na yule kijana kaonyesha furaha kweli maskini. Na alikuwa na nia haswa na wewe mwanangu. Na akasema naenda kutafuta washenga. Kesho tu wanaleta barua. Kwa hiyo kesho hapa kutakuwa kuna ugeni. Barua yako inaletwa mwanangu. Unaolewa na huyo kijana.
Sawa mama, haina tabu. Na hata hivyo mimi sijui hata cha kusema ni nini. Maana sijui chochote cha kuandaa wala maandalizi ya hiyo shughuli. Lakini mama, nilikuwa naomba jambo moja. Kabla hao washenga hawajaleta barua, nilikuwa nataka nionane kwanza na wewe mwanaume. Kwa sababu simfahamu. Ili nionane naye na mimi mama nijiridhishe kwenye nafsi yangu.
Huyo kijana mimi nitafanya mipango ili uonane naye. Lakini sasa Ndime mwanangu, usije ukanitia aibu. Usije ukajaribu kufanya naye chochote kile mpaka atakapoolewa. Mwiko mkubwa.
Jamani mama, hasa mimi nitafanya naye nini? Kwanza mtu wenyewe simjui wala nini. Ndio kwanza nitakuwa nimekutana naye. Nitafanya naye nini mama yangu?
Ni kijana mzuri tu. Mashallah. Ana ndevu zake mwenyewe kama Mwarabu, shombe shombe hivi. Ukimuona unaweza kusema huyu Mwarabu mwanangu. Siku hiyo nitafurahi mwanangu. Lazima nilete Kigoma hapa. Watu wacheze wafurahi. Mwanangu tufurahi sote kwa pamoja. Mtoto wangu mwenyewe ndio wewe tu wa kike Ndime mwanangu. Uzao wangu huu mmoja. Nataka siku hiyo nifurahi. Kigoma kikeshe hapa. Siku unaondoka siku hiyo sipati kusema mwanangu.
Mama bwana ulivyoipania. Basi sawa.
Lazima nifanyie bwana.
Hiyo inawezekanaje? Hivyo unavyofikiria mimi nishagombana na baba mara ngapi mijuu ya kwako wewe? Tukio la kwako wewe baba kukutongoza tu, mimi nimeenda kumfuata baba, nimeenda kumwaga lazi hapo mpaka dakika za mwisho hatuzungumzi. Tangu juzi mpaka leo hatuzungumzi. Leo unakuja kuniambia utakuoa na mwanamume mwingine? Wewe mwanamume mwingine kutokea wapi? Mbona kunichanganya wewe? Anatokea wapi mwanamume mwingine wakati mimi sina mpango wote kwa sasa hivi kwenye kuoa? Haya, mnaenda na nani badala wewe kuolewa? Nakuuliza unaenda na nani?
Sasa unafikiri mimi nitafanyeje? Ukizingatia wewe mwenyewe kwanza kula kwa baba yako, kulala kwa baba yako.
Ananisema leo hadi ukichokwa. Ehe, malizia tu wewe, maliza maneno yako.
Pili babako huyo huyo ananitaka mimi kimahusiano. Alafu tatu kuliko yote, babako mwenyewe ni mshirikina. Selina alimuona kwa macho yake mawili akiyayuka.
Yesu na Maria.
Ndiyo, japokuwa mimi Selina aliniambia nifanye siri, lakini siwezi tena kufanya siri, acha tu niseme. Kamuona hivi polini anayayuka babako, babako ni mchawi. Na ndio maana mama mimi akanishauri ni bora tu nikubali kuolewa na huyo kijana wa kijiji cha pili. Hakuna namna. Yaani mimi tena siwezi. Mniache tu na maisha yangu. Yaani naomba, naomba, naomba. Kwa heri.
Wewe bwana wewe, oya. Nyie mnanijua mie? Mie mkorofi kweli kweli, mie mdengelea kweli chachanganyikiwa na akili. Wewe nitakuja kutia mawe hapa. Na mwisho wa siku mimi na marafiki zangu boda boda hapo kule, na ita petroli ndio kukuza nyumba hii. Aolewi mtu. Anantania kweli. Ah, kama kweli nitabia baba kama wewe mchawi unavyosifika uchawi. Nipe na mimi. Naua mimi, wallahi naua. Kwa chukua mapenzi, mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Aolewi mtu hapa. Anachukulia vipi kwani hapa?
Ndime, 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 ndime. Kwa nini mimi? Nina nini mimi? Oh mimi, hata kama bado kwangu mimi.
Mtoto msema geto. Naongea na wewe mwanangu. Nimetoka kwenu huko. Nimefika pale babako sijamkuta, nimemkuta yule dadako. Na mwenyewe pia sijakukuta. Dadako yule mlemavu yule. Kila ninapomsemesha naona mwenzangu anatengua mikono tu hivi. Mimi na taarifu shughuli. Mwanangu anaolewa, yule Ndime. Si unamjua Ndime? Ndime kapata mchumba kijiji cha pili, kwa hiyo anaolewa.
Koma wewe, koma tena koma kabisa. Usielewa eh? Mimi nimetoka nyumbani kwenu. Nimekutana na huyo Ndime unayemzungumzia hapo. Anasema mama kanilazimisha kuolewa na Taila kutoka kijiji cha pili. Yaani wao wanamlazimisha kuolewa na mtu asiyejitambua kiubongo, si ndio eh? Halafu leo unaniambia eti si Ndime unamfahamu, si Ndime. Wewe unijui mie. Haujui kama mimi nadhini na mwanao. Haujui kama mimi mpenzi wa mwanao, hujui.
Kama sio uchawi kitu gani? Angalia wewe hapo, hata macho yako yanaonekana ni mwanga. Japokuwa wewe unasema baba yangu si baba yangu mimi mwanga, baba yangu mimi hana uchawi wowote. Wewe ndio mchawi unayemjua mchawi. Tena unikome. Umesikia? Na nakuahidi kitu hiki kimoja. Siku ya harusi ya huyo Ndime, wallahi nachoma moto kibanda chako kile. Na marafiki zangu wako wanne hao. Wako pale barabarani, waendesha bodaboda, naambia jamani, nipunguzeni mafuta nusu lita. Nusu lita, nusu lita, nusu lita. Watu wanne inakuwa ni lita 1.5. Lita 4, lita 2, changanyikiwa. Napiga moto nyumba yako. I swear to God. Utaniamini wewe, ng'ombe wewe.
Una wazimu wewe. Una uwezo gani wa kuzuia harusi ya mwanangu? Una uwezo gani wa kuzuia harusi ya mwanangu? Ubaba wa shingo ja kutoka eti utazuia harusi. Jaribu. Imewauma eh? Imewauma. Na harusi itakuwepo, lazima itakuwepo harusi. Nilikuwa sitaki familia yenu. Na bora Mungu kalisikia kilio changu. Sitaki familia yenu na mwanangu ataolewa.
Kwenda zako huko, nitakumwagia michanga usoni mimi. Sura yake mbaya. Sasa alipata wapi bwana huyu mpaka kuzaliwa yule Ndime? Na yule babake Ndime alimuonea huruma huyu, asingepata bwana huyu mwanga. Mzee huyu mchawi kweli kweli, sema ananiuma. Da.
Kuna muda yananivuruga kichwa hadi nakosa furaha japo yanafurahisha. Aya.
Baba kanitafutia shule. Naondoka muda sio mrefu. Nitakuwa umbali na upeo wa macho yako rafiki yangu.
Hapo wenyewe shega tu haina noma. Uko unapoenda nenda kapambane, kaza msuli uko unapoenda. Nakwambiaje ukakaze. Hiyo bahati umeipata wewe ni bahati adimu sana, ambayo hata mimi mwenyewe kwenye maisha ya kweli nimeikosa. Wewe mwenyewe si unaelewa? Mimi nimelelewa na bibi. Wazazi wangu wote wawili nimewakosa, sijalelewa nao, sijaishi nao mimi. Nimelelewa na bibi. Bibi ukiamka ile asubuhi mambo gani? Oh, chukua jembe tukalime. Umerudi umejaza maji kwenye mitungi, kapambane ndo.
We binti, umefuata nini hapa? Ni mara ngapi nilishakwambia kuwa usije nyumbani? Unataka kumharibu binti yangu eh? Awe kama wewe jike dume. Furu masuruali. Nimeshatoa gharama chungu mzima kumwandalia kuhusu masomo huyu binti. Unataka kumharibu awe kama wewe? Awe na akili kama zako? Avae masuruali kama jike dume kama wewe? Nimesema kaa mbali. Usitaki kunichezea akili yangu.
Hapana mzee, nisikilize tula kidogo. Mimi sio kwamba namharibu binti yako, kwa sababu hata hii nafasi aliyoipata yeye mimi mwenyewe naitamani. Sema tu life, nimefeli tu, nimeikosa. Mimi ni mwharibu na nini huyu kichau wangu? Mimi si mwharibu, mimi nampa misondo, namsomelesha. Mzee vipi, mbona muda wote ukiniona mimi unanimind, tuna shida gani bro? Mbona unanimind?
Kumaindi? Kumaindi ndo nini?
Kwa nini mimi? Nina nini mimi?
Hata mimi mzee wangu nitamani nipate fadhili kama wewe, yani mdingi kama wewe ambaye anafoka. Yaani nikifanya kitu hivi ananifokea, ananiambia Chozi umekosea. Lakini nimekosa. Na kwa nini nimekosa? Historia wewe unaijua. Kipindi mimi nazaliwa, mzee wangu mimi alikufa kwa ajali. Sio kwamba hujui, unajua, na hakuna mwana kijiji asiyojua. Sema ndo vile tu. Ndo hivyo tu mnanichukulia ile baridi poa poa. Hujatoka bado kumbe mzee. Haina noma.
Kwa nini mimi? Nina nini mimi? Oh mimi. Hata kama bado kwangu mimi tu, wengine wako.
Wewe nenda ndani kajiandae nikupeleke shule.
Sawa baba, nimekuelewa. Lakini Mchozi sio mtu mbaya kama unavyomfikiria.
Shika adabu yako wewe. Sio mtu mbaya kama unafikiria. Nimekwambia nenda ndani kajiandae nikupeleke shule.
Nimpende nani? Oh, nimpende nani mimi?
Mtoto isi namna gani sijui. Ili jike dume hili na kazi nalo hili. Lakini kaongea maneno ya kusikitisha. Hata sijui nimsaidie.
Mama, nimekungojea we. Maana toka uniambie naenda narudi sasa hivi ndio imekuwa sasa hivi. Kaa unajua kutembea.
Usichokijua ndimi mwenzako, nimerudi, nimeingia ndani, nimechukua maji, nimejimwagia, ndo nakuja huku na kuona umekaa hapa. Eh?
Haya. Sasa mwenzuri kwa kusubiri hapa urudi, ili kuna jambo nikwambie, ili unipe ushauri. Ulimuona shoga yangu Suzana pale asubuhi alivyokuja?
Nimemuona.
Sasa Suzana alivyokuja asubuhi, kuna jambo kaniambia.
Mzee, samahani sana. Kama una safari yako mzee, usiende kwanza. Tuliza akili zako na unisikilize. Na tutoe utofauti wetu mimi na wewe. Mzee, mapenzi yanauma sana. Kuna wakati mpaka naona kama kuna mtu kashindilia msumari, tena msumari wa moto kwenye moyo. Nilikuwa nikimwamini sana Ndime mie. Lakini cha ajabu leo Ndime anakuja kuniambia vitu vya kipuuzi visivyokuwa vya msingi kabisa. Eti ananiambia mimi nataka kuolewa. Namuuliza unataka kuolewa na nani? Kijana kutoka kijiji kingine huko. Mama yangu ndo kanilazimisha. Lakini nikaja nikagundua kumbe huyu mnafiki. Hata ili swala la kutaka kutugombanisha kati ya mimi na wewe. Eti yo baba yako ananitongoza, baba yako ananitongoza. Leo nimeamini inawezekana alikuwa janja janja tu ya kutaka mimi na wewe tugombane. Lakini alikuwa msaliti katika mahusiano yangu. Kaniacha mchana kweupe.
Mama yake Suzana yuko kwenye chama cha wachawi. Na sio tu mama yake Suzana, kamrithisha mpaka Suzana mwenyewe. Japokuwa nilishtuka alivyoniambia. Sasa licha ya hayo, Suzana ana mahusiano na mtoto wa Binyaimba anaitwa Kindindi. Si unamjua mtoto wa Binyaimba?
Namjua mwanangu, watoto wamekulia hapa hapa kijijini, nitaacha kumjua?
Sasa Binyaimba naye mchawi. Binyaimba, mama yake Suzana, Suzana wote wako kwenye chama hiki kimoja. Sasa hivi imefika zamu ya Binyaimba kutoa kafara. Cha ajabu Binyaimba anataka kumtoa kafara Kindindi. Na Kindindi na Suzana wana mahusiano ya kimapenzi kisiri. Binyaimba hajui wala mamake Suzana hajui kama Suzana na Kindindi wana mahusiano.
Kweupe.
Hao ndio wanawake. Ukae ukilijua hilo. Mimi ili swala la yeye kutolewa barua nilikuwa nalijua muda mrefu sana. Na nilikuwa najua kwamba yule atakuja kukuumiza maishani mwako. Ndio maana nilitumia kila mbinu ya kukutaka wewe uachane na Ndime. Yale mengine nilikuwa nakwambia tu, lakini haswa ni kwamba usijiweke pale mia kwa mia, utakuja kuumia, uteseke mwanangu.
Sasa hivi mimi nimekuelewa mzee wangu. Lakini naomba kitu kimoja tu baba. Kwa taarifa niliyoipata katika hiki kijiji, wewe ni nguli, wewe ni gwiji, wewe unaziweza mambo za hivi, unaziweza mzee. Usitake kudanganya, niambie mimi kweli leo mwanao. Yaani ukweli kabisa, kama wewe mchawi, naomba unipatie uchawi wako, niende nikamzuru huyo mwanamume anayekwenda kumuoa Ndime. Labda nikufungulie tu kidogo kisiri mzee. Mimi Ndime ndo nilikuwa nimemtoa.
Sasa Suzana linamuumiza kichwa hilo swala. Atafanyeje ili kumwokoa mpenzi wake Kindindi? Kwa sababu na hapa ninavyoongea na wewe, kashafika kijijini. Kaitwa ili aje atolewe kafara.
Kwa hiyo wewe hizo habari zote kakwambia huyo Suzana.
Ndio mama kaniambia mwenyewe alivyokuja saa ile.
Sasa wewe Ndime, hayo yote unayajua. Mbona saa zile uliniambia mama, mimi nikimaliza kupika tu naenda kwa kina Suzana. Mwana we.
Sasa mama, si nilimwahidi nikamwambia baadaye nitakuja. Nitakuja baadaye nitakushauri ili tujue tunafanyeje au nitakupa ushauri gani. Kwa sababu kwa wakati ule mama nilikuwa sina cha kumshauri. Kwa sababu kama unavyojua akili zangu bado ndogo na jambo lenyewe linatisha. Nikashindwa kabisa nimshauri nini.
Mie na ndo kinachoniuma, kwa nini nimemtoa alafu leo wale nakuola na mtu mwingine? Ndio maana nakuomba nipe uchawi wako. Mimi niko tayari kutumia uchawi kwenda kumzuru huyo mwanaume.
Hilo waliowasikia watu wanakwambia ni kweli, hawajakudanganya. Mimi ni mchawi, tena ni mchawi kweli, na hapa kijijini wote wananifahamu kwamba Tumbalingala ni nani. Sawa? Kwa hivyo hayo mimi hayanishindi kuyafanya, ila wewe tu ndio ilikuwa kikwazo, na kama umeamua kweli unayataka hayo, swala rahisi sana.
Sasa hapo ndo nimekuelewa sasa hivi mzee.
Labda tu nikuulize kwamba hilo unalolisema uko makini nalo?
Kwanza nataka nikwambie, sitaki sasa hivi karibu na huyo Suzana.
Na kingine Ndime, usiingie katika vita ambayo hata hujajiandaa kwa silaha. Na mambo ambayo hayakuhusu kaa nayo mbali mwanangu. Na sasa hivi mwanangu, sitaki urafiki na huyo Suzana. Tena kaa naye mbali. Sitaki kabisa mwanangu.
Mama jamani, eh? Hivi kweli mtu kuniambia maneno ndio ushoga uje kufa? Akati Suzana aliniambia mimi kwenye hii sherehe yangu ya ndoa, yeye ndo atapita mtaani, atakatisha sare, atakuja na wale watu wa Kigoma. Sasa mama jamani.
Siyataki hayo. Hayo yote mimi siyataki. Ninachokwambia sitaki ukae naye karibu. Mweke naye mbali. Na kabla hujaenda ngoja nikufanyie dawa kwanza.
Ndime, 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 ndime.
Na hata siku nyingine kabla hujakutana na huyo Suzana, inatakiwa tufanye hiki tulichofanya hapa.
Haya sawa.
Ni kweli unahitaji uchawi?
Kwenye hili mimi nitakubali kuingia katika uchawi. Lazima nikomeshe. Lazima nimkomeshe. Nakwambiaje? Namtoa hata kibusha. Mie wallahi, wewe ukinipa huo uchawi namtoa kibusha. Yaani namtafuta kibusha kama kimtungi hivi. Anatembea nacho kama kitungi cha maji. Muda wote anavaa msuli huyo mwanamume na atamwacha mwanamke wangu na mimi nitakuja kumuoa. Gentleman. Yeah.
Sawa. Nilikuwa nalitegemea hilo kwamba mtoto wa nyoka siku zote ni nyoka. Na wewe nitakupa 100 kwa 100 kwa sababu nilikuwa natarajia siku moja uje kuwa kama mimi, watu wa kuheshimu, wa kuogope. Sasa basi, nifuate ndani.
Sawa. Bora tu bwana eh. Acha niingie kwenye uchawi tu kama mbwai mbwai tu. Oya chumvi nyingi huwa. Jinga nini?
Ndime, ndime. Kwa nini mimi? Nina nini mimi?